Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na JUSTINE KESSY. Tupo naye siku ya leo, tutazungumza mengi zaidi ya kimichezo, lakini kwambie PMTV tunaendelea kupa mchongo kwamba nenda sasa ukajiunge na PMBet kama bado hujajiunga. Wenzako wanavuna mazuri zaidi kwa wale ambao wanabashiri kila siku. Kuna nafasi ya kujiweka katika listi ya watu 100 ambao kila baada ya wiki moja PMBet wanatoa zawadi ya kitita cha pesa kwa wale wote ambao wanabashiri, lakini kubwa zaidi ni kila baada ya wiki 5 kuna draw ya kujishindia gari aina ya Toyota IST, na hii ndio tofauti kubwa zaidi ya PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Huku utashinda pesa, lakini unajiwekea nafasi ya kuchukua ndinga pamoja na mkwanja mwingine kutoka kwa PMBet. Kujiunga ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli, au kwa wale wenye simu ndogo, lakini www.pmbet.co.tz. Nenda sasa ukajiunga kupitia tovuti yao. Mimi naitwa Kaina, nipo na Moksini Abu Kimonji nyuma ya kamera. Moksini Kimonji utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Karibu tuzungumze na ndugu yangu hapa JUSTINE KESSY. Tunafahamu hii wiki nzima tunaita kama ni wiki ya heka heka kuelekea tarehe 8, siku ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, watani wa jadi Yanga kama mwenyeji akimkaribisha mtani wake Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Justin, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa habibi?
Tayari umepata.
Alhamdulillah.
Yaani kama iftari ni kiingilio salamu, ndugu yangu tayari.
Yaani niko vizuri kweli kweli. Yaani unajua mimi nimefanya madrasa kwa sababu wani kwetu sisi nyumbani kwetu Chang'ombe nyuma ulikuwa ni msikiti. Kwa katika makuzi yangu eneo letu la Chang'ombe watu wa pwani walikuwa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo watu makuzi inabidi naingia madrasa na ile zile sijui alif b t ay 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 mpaka asubuhi kabisa.
Kupata elimu. Wewe bwana.
Ni mkafu mimi ni mzuri katika kukariri.
Kwa kichwa chako chepesi sana.
Nakariri sana hizi haya haya hizi alalaala, vizuri sana.
Na kumbukumbu unazo.
Sijui kwa mfano la tajasasu maisha tanasu inna Allah masabirina sijui ni nani hivyo vitu vingi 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 mno vipo.
Wewe. Hizi mna kauli yenu mnasema ile ni ayatul ikhlas kitu kama hicho. Yaani mna kauli yenu mnasema ile No.
Kana sahihi sasa.
Mna kauli mnaisema sana kwamba nikikumbuka tutaongea baadaye after mic, lakini hiyo imekuwa mnaikalili sana.
Muda tunao.
Yaani imetoka
Muda tunao kabla ya tarehe 8, muda tunao, utaikumbuka tu.
kabla ya mfungo kuisha, sio kabla tarehe 8.
Hivi ikishapita tarehe 8 utanitafuta kweli wewe?
Nitautafuta, tutapomaliza leo hapa.
Una uvumilivu?
Kama Justine unapenda kunichoma. Kwani mimi nimefanya nini?
Ah, mpira wa miguu.
Umuhimu Unaisubiri hiyo tarehe 8 ndugu yangu, unaonekana una shauku nayo.
Mpira wa miguu unaumiza. For sure nimepania. Nimetoa sana elimu. Nimetoa sana elimu toka mwezi Agasti, achana na huko nyuma. Yaani tuanzie tu msimu huu. Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, Januari, Februari na hii March. Imepita miezi sasa takribani 8. Natoa tu elimu, niache kuwasimanga basi tena wote kwa hujaelewa darasa
Kama ushauri ushatoa sana.
sana. Kwa yoyote ambaye hajanielewa na maanisha nini tuupende mpira wa miguu kabla ya ushabiki, nadhani hicho ndo kipindi changu sasa cha kujimwaya mwaya.
Sawa bwana, tuanzie hapo hapo tarehe 8, maana ndo jambo kubwa sasa hivi imebaki siku moja kuifikia siku yenyewe husika, watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba. Justine, ulizungumza kwako, niliwahi kukuuliza kwamba pengine ni mchezo ambao utaenda kutupa pengine tafsiri ya nani anaenda kuibuka kama bingwa msimu huu. Kuna kauli uliniambia pengine yeyote ambaye atafanikiwa kutoka na ushindi siku ya dabi pengine atakuwa na matumaini makubwa zaidi ya kumaliza msimu vizuri. Lakini mpaka sasa hivi unavyoangalia mwenendo ambao wote hawa wawili wamekuwa nao, Simba na mwenzake Young Africa, pengine hili bado unabakia hapo hapo, dabi inaenda pengine kumleta bingwa wa msimu.
Limebalance na usipoendekeza kutumia kichwa chepesi ambacho mi sina chepesi, kichwa changu huwa ni kizito katika kupambanua mambo, sikurupuki. Bado limegawanyika mara tatu. Awamu ya kwanza linaonesha iwapo itapatikana sare ama suluhu, bado Yanga yupo katika wakati mzuri. Akishinda amecement wakati wake mzuri, lakini kutatakiwa kuwe na subira kidogo, kwa sababu ana michezo miwili ambayo haijakaa vizuri kwake kutokana na matokeo ya awali, Tabora United na Azam FC. Kwa hiyo umeliona hilo linahitaji subira, ila flow ya matokeo atakayoyapata, flow ya mchezo, sio zile goli au alama. Flow ya mchezo itampa confidence na kuona kwamba hata atakayekuja Sidhani kama atasimamisha hii spidi.
Okay.
Hapa nimeeleweka. Huyu kwa upande wa nani? Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa nini tumeanza yeye? Kwa sababu yeye yuko ugeni, yuko nyumbani.
Nyumbani.
Yeye ndo anaongoza ligi, yeye ndo bingwa mtetezi, yeye ndio anaongoza head to head, kwa inambeba kwa mpaka muda huu karata turufu zimejaa kwake. Yaani kwa mfano unacheza last card, mfano unacheza last card, una zile mbili mbili nne, zile take two zile, unazijua zile mbili zile, anazo nne, ana majoka mawili alafu ana kadi nne za madume madume.
Last card. Na kustopisha moja.
Sasa shida inakuja stop na nane nane ziko huku.
Zote mnasogezea kwake.
Upande huu wa pili Simba. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Ye huko ana silaha. Lakini zile stop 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 kwangu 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 kwangu, kadi moja nimemaliza, ziko huku. Utaianza ipi katika zile nane nane? Unaweza kushangaa karata uliobakia nayo ni shupa, alafu ukaanza na shupa kabla ukaibakisha nane ya kopa, ukashindwa kumaliza mchezo, ukala 8 10, watu wakamaliza kadi nne.
Okay.
Naeleweka vizuri?
Huyo ni Yanga na Simba.
Yes. Sasa upande wa Simba advantage alionayo, ana michezo mizuri kwake nyumbani, mingi ameenda ugenini, lakini pia akiweza kupata sare au akashinda, ana nafasi ya kusema ngoja nisubiri, kwa sababu tofauti yao ni alama mbili iwapo Simba atamaliza viporo kwa sasa.
Ndio.
Kwa atasema ngoja nisubiri mchezo kati ya Azam na Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini Tabora United na Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo subira ndio itakayompa nafasi Simba kusema kwamba hizi nane nane zangu na saba saba zangu nitazitumia vipi, kuna kadi moja yangu. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Sasa hii subiri mwenzako afanye ili wewe uje upate, nayo si nzuri kwenye mpira wa miguu. Ndio maana nikasema na nafasi hizi tatu. Nafasi ya tatu ni ipi? Nafasi ya tatu ni advantage alionayo Dar es Salaam Yanga Afrika. Ndio hiyo nimekuambia kwamba ni bingwa mtetezi mara tatu mfululizo.
Ndio.
Head to head huwa zinagawanyishwa mara tatu. Kunaweza kusema katika michezo 10 ya mwisho bado Yanga favorite.
Yeah.
Michezo mitano ya mwisho bado Yanga favorite.
Ni favorite, yeah.
Ukisema michezo mitatu bado Yanga ana nafasi sababu ameshinda mara 4 mfululizo. Kwa hapa Yanga tayari kwenye kigezo cha head to head ana nafasi ya kupata ushindi. Hata odds za PM betting lazima zitakuwa zimeelemea kwamba Yanga ana chache, Simba anazo nyingi.
Nyingi sana.
Yanga yuko nyumbani, head to head anaongoza, si ndio? Bingwa mtetezi mara 4, current form. Current form unaichukua kwenye michezo mitano au mitatu. Yanga amepoteza alama 2 tu kwenye michezo mitano ambao ni sare dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Lakini Simba amedondosha alama 4, amedondosha na Fountain Gate, amedondosha dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Kuona kwa ujumla amedondosha 4. Yaani amechukua moja, ameacha mbili mbili mara mbili.
Okay.
Kwa hii kwenye current form bado Yanga anabebeka. Haya, bado kigezo kipi kingine?
Kwa kigezo cha kuwa nyumbani.
Wachezaji
Ubora wa wachezaji.
mmoja mmoja.
Okay.
Simba imekuwa ina improve timu nzima taratibu msimu mzima. Yaani yote, yani hakuna anayeshuka, wanaenda hivi. Lakini Yanga walishafanya hiyo transition, hiyo ilishafanyika muda mrefu tangu Nabi.
Wanapanda.
Nimekuwa narudia hili.
Yes.
Wanakuwa na vipindi tu, huyu kapanda, huyu kashuka, wanapishana. Lakini hawa walishatengenezwa kuwa wa ushindani muda mrefu, almost 3 years and a half. We good.
Yes.
Sasa tayari wanao wachezaji ambao mwaka huu walianza kwa kusuasua, ambao ni key players wao, ambao ni kina nani? Kwa mfano Diarra kwenye michezo mitatu amepata clean sheet. Ameacha tena kufungwa magoli ya kipuuzi. Huko ni kuongezeka, si ndio?
Amekuwa bora.
Alikuwa anakosa clean sheet, lakini sasa hivi anapata. Tuko tayari hapo.
Ndio.
Sawa. Vipi kuhusiana na Khalid Aucho ambaye misimu mitatu alikuwa hajafunga goli? Kafunga. Sawa? Vipi kuhusiana na Aziz Ki ambaye ni top scorer, best midfielder, lakini huyu ni best midfielder, top scorer na MVP.
Katupia tena.
Ameimprove haja improve kufunga magoli?
Ameimprove.
Yes. Vipi kuhusiana na mtu kama Max ambaye amekuwa anafanya vizuri mchezo wa Simba na Yanga, alikuwa ana majeraha, amerejea na kiwango chake kimerejea. Hapo naeleweka vizuri.
Hapo unazungumza ubora wa wachezaji wa Young Africa.
Dube top scorer, Mzize top scorer. Kwa as a team, timu current form wana matokeo mazuri. Head to head inawabeba, bingwa mtetezi. We got? Lakini yuko home. Lakini wachezaji wake wameanza kuimprove viwango mmoja mmoja. Sio kwamba walikuwa hawana, walididimia kutokana na situations ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye hiyo timu. Ndani ya miezi minne makocha wanne tofauti. Gamondi, not watatu tofauti, I'm sorry. Gamondi,
Sile Gamondi,
Ramovic, alafu na Hamdi.
Amdi.
Yes. So hiko kipindi chote hiko tunaipa credit kwamba imeanza Kuimprove. Lakini shida inakuja wapi? Shida inakuja advantage ya Simba yuko tayari kuaminisha kwamba yeye anaendelea kuwa mteja wa mpinzani wake? La hasha, jibu la haraka. Sidhani kama wanakubaliana na hilo.
Ndio maana wanajipanga.
Thank you very much. Lakini kuna jambo lingine la pili. Je, yuko tayari kukubali rekodi yake ya makombe 4 mfululizo ya hivi karibuni ichukuliwe au ifikiwe?
Hawapo tayari.
Hayupo tayari. Je, iwapo Yanga atapata matokeo haya, kuna mtu atakayethubutu kuzipunguza hizo alama 5? Tuchukulie michezo hiyo miwili ambayo tumeikaunti hapa ni migumu, Tabora na Azam.
Na Azam.
Tufanye kafungwa mmoja. Bado alama tofauti hizo?
Mbili. Kwa inamlazimu ajipange mwenyewe katika kuhakikisha kwamba anashinda.
Nani bingwa? Yaani Simba ndo anaweza kutuambia kwamba ligi hii mbabe Yanga au sio?
Ama yeye.
Au sio? Kwa sababu kama yeye ubabe huwezi kuja katika 3 na 1. Yeye alikuwa mbabe, alichukua 4.
Yes.
Mimi niliaminisha watu kabisa Simba sasa ni mbabe.
Mara 4 mfululizo.
Kitu ambacho kinamuuma Simba wakati wa ufalme wake huu wa makombe 4 haikumzuia Yanga kumstopisha Simba. Yaani Simba alikuwa afanye daraja la Yanga kuwa bingwa. Yanga alipata sare, alipata comebacks nyingi tu, alikuwa anapata matokeo ya kushinda. Kinachomuuma yeye katika ufalme huu, Yanga ananyanyasa. Simba amekuwa anapata matokeo, kuna mechi alishinda 2-0 ya Kibu Denis, unaikumbuka?
Yes.
Lakini ile Yanga alikuwa ashamaliza ligi. Alikuwa na focus na klabu bingwa ya Nabi kama unaikumbuka.
Ndio.
Kombe la shirikisho kina Marumo wale, sijui kina Rivers United wale, anapiga anavyotaka. Kwa hiyo alikuwa yani kama vile focus yake alishaiweka huku, kwa sababu alikuwa na gap ya alama 9. Na viporo sio alikuwa anabakishaga sijui kwa sababu ya michuano ya kombe la shirikisho. So hiyo kuna vitu vingi sana hapa kwa Simba. Kwa hiyo Yanga anaenda kumheshimu Simba. Kitu ambacho anatakiwa Simba ndo amheshimu Yanga. Pressure ndo inamkataa Simba kumheshimu Yanga. Hapa naeleweka?
Okay. Kwa
Yaani ni sawa unaongoza 3-0, unatakiwa uendelee kujiachia au urelax? Ukiwa unaongoza 3-0.
Unaongoza 3 ile. Unajiachia. Yaani tayari na magoli 3.
Unatakiwa uendelee kufunguka au uwe na nidhamu ujilinde alama zako.
Unalinda alama.
Yanga tayari bingwa mara 3, ameshamfunga Simba mara 4 mfululizo. Current form yuko vizuri. Kwa anachoenda yeye, anaenda kumwangalia tu Simba umekujaje. Simba anahitaji kumaliza ufalme wa Yanga head to head. Anatakiwa amalize ufalme wa Yanga wa ubingwa. Anatakiwa afanye maarifa kwamba asiruhusu kupoteza mchezo huo kwa sababu anajua anaupoteza na ligi yenyewe.
Ila hata Yanga nao ni mchezo muhimu sana kwa upande wao, licha ya kwamba pengine anaingia kama favorite katika mchezo huu.
Uko sahihi, uko sahihi. Ukubwa wa wachezaji wale ndio unaotupa sisi mashaka. Hawa wachezaji sio ukubwa tu kwamba klasi walionayo, wamezoea kufanya vizuri dhidi ya Simba kwa takribani michezo 4 mfululizo. Wanachama ambaye hana hofu ya aina yoyote afu achezi. Wana Dube ambaye mara 4 mfululizo alizokutana na Simba amewaweka akiwa Azam.
Dhidi ya Azam.
Umeelewa vizuri eh? Hii ni fomu ya hali ya juu sana kwa mchezaji ambaye alikuwa kwenye klabu ambayo inashindania kuwa kubwa. Umeelewa vizuri eh? Sisemi kwamba haiwezekani Simba kushinda, naomba nieleweke vizuri. Wanaweza Simba kupata matokeo, ila anatakiwa awe na nidhamu kwanza. Unamheshimu, unaona alichokifanya Azam dhidi ya Yanga. Kwanza cheza nao man to man. Yanga usiwaruhusu.
Wakakushambulia na kufika.
Kwa sababu kila mtu anaweza kufanya lolote. Nani, hebu niambie Yanga nani hawezi kufanya kitu?
Ukiwapa njia tu.
Boka. Baka. Baka goli ngapi?
Goli 4 mama.
Ehe. Boka.
Khalid Aucho siku hizi naye anatupiga.
Umeelewa sasa, hiyo si dharau hiyo.
Dharau kivipi?
Yaani kwamba timu haiwezi kaa yote inafanya vizuri. Yaani Israel Mwenda anapiga mitungi, Baka anapiga mitungi, Mzize anaweza kufanya lolote, Max anafanya lolote, Chama anafunga, Aziz Ki anafunga, Pacome balaa, Dube ndo usiseme.
Kabisa.
Wana top scorer wawili wanaohusu wao na wana kiungo ambaye ana assist 7. Wachezaji wao wote wana assist wote kuanzia eneo la namba 8 kwenda juu, wote wana assist. Hadi yule Duke Abuya naye akicheza ana assist anafunga, akicheza sijui na yani wanafanya kila kitu. Kwa hiyo kinachotakiwa, umeelewa vizuri?
Sisi tunamuona hadi Ikangalombo.
Haya makubwa hayo. Sasa unachotakiwa kwanza, cha kwanza unawaheshimu kwamba okay, tunafahamu nyinyi mmekuja kwenye mchezo huu kwa kupata matokeo mazuri dhidi yetu mfululizo. Nyinyi mmekuja kwenye mchezo huu kama mabingwa watetezi. Mmekuja kwenye mchezo huu current form wachezaji wenu wamewaka. Sisi tumeibuka.
Tumerejea, tunataka ufalme wetu. Kwa hiyo tunawaangalia mnatakaje. Umeelewa eh? Alafu unawashtukiza. Kwa nini kuwashtukiza? Yanga ukiwashtukiza unapata goli.
Yaani ukiwashtukiza kivipi?
Goli la Gibril Sillah, long range pass, unaikumbuka?
Okay.
Unaikumbuka vizuri?
Ile ndo namna ya kumshambulia Yanga
Kabisa. Tabora United ilifanyaje bwana? Easy.
Simple, lakini unashambulia.
Al Hilal Omdurman, very simple. Nenda kwenye mashimo kwa sababu hii timu inatoka yote abaki Aucho eneo la katikati kwenye dimba lile. Kasi ya Aucho haiwezi kuwazuia mtu kama Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Na wakati huo Yanga mabeki wao wote ni wing back, wote wanakuwa kule kwenye wings kule, pembeni kabisa kule. Yaani Boka anakuaga kule, Max ndo anakuwa hapa. Unajua Max au acheze Mzize, Mzize anakuwa nje ya box alipopiga pale na Mazembe pale. Boka alikuwa kule mbele yake. Israel Mwenda anakuaga wapi mpira ukishakuwa wa Yanga? So kwenye ile kona ya kule kulia. Kwa hapa anakuwa Pacome au Azizi. Yaani Azizi na Pacome au Max wanakuwa chini hapa. Mabeki wao wanakuwa juu. Hapa anakuwa Mudathiri eneo hili. Kwa anayebakia hapa.
Ushatoa Justin.
Of course mimi sinaongelea mpira.
Namna ya kuwashambulia Yanga. Kumbe ni vitu vidogo.
Ni lazima uwaheshimu. Ukisema unaweza kucheza nao, waulize Azam kwenye fainali ya Ngao ya Jamii. Sio nataka kucheza nao.
Nusura mkono.
Alafu anafunga haraka, yani bando.
Hivi unavyoona hizi dalili Justine, pengine unaona historia yote ikajirudia hapa, maana dabi siku zote wanasema haitabiriki. Tuliweza kuona msimu ulioisha ilitokea kubwa zaidi, lakini kama ambavyo umezungumza mara nne mfululizo Young Africa anatamba dhidi ya mtani wake Simba. Lolote unaweza likatokea, ama unaona kama ambavyo umeweza kutaja namna kasi ya wachezaji sasa wa Simba ambayo tumeitazama msimu huu wa pili wote wakafanya lolote, pengine wamegundua dhidi ya watani wao Simba Young Africa?
Inanitia mashaka sehemu mbili. Wachezaji wanaokuwa wakubwa wakubwa hawa na timu kubwa kubwa hizi kwenye vipindi kwenye timu hizi hata ligi za duniani huko, either timu ianze vibaya msimu baadaye improve taratibu ishike moto, au ianze vizuri afu ipoe pale katikati pale Disemba Januari, alafu ianze Februari ibuke tena. Sasa ubaya Yanga alianza kwa kusuasua, alafu Oktoba Novemba akayumba, kuanzia hapo hajarudi nyuma. Angalia, ametoka Gamondi, kaja Ramovic, kaja Hamdi, hawajayumba kwenye eneo la coaching staff, halijawasumbua, ila automatically tactically ilitakiwa wayumbe kwa sababu ni makocha watatu ambao wana mitaala au mnaita mifumo mitatu tofauti. Sio kama naeleweka. So kwangu mimi ninachonitia mashaka kwamba je, wewe unahisi Yanga watarudia kile kipindi cha pale cha Oktoba na Novemba? Ni sehemu gani yani? Hainioni yani si, akili yangu inaniambia wewe acha ujinga. Umeelewa vizuri eh? Ndio nachoogopa kwamba okay, kama wameamua msimu huu basi kuteleza, mara ya pili ikitokea haitarudi tena. Kwa hiyo kwamba nafahamu kwamba good luck never come twice.
Okay.
Yani kwa mtelezo ambao waliupitia Yanga and now wanaongoza ligi.
Ngumu eh?
I say, yani usidhani kama wanaweza wakakosea tena. Ndio maana nikasema kitu ambacho wanaenda kukifanya Yanga itakiwa Simba ndo akifanye. Yanga anaenda kumheshimu Simba
kuliko ambavyo Simba unawaona.
Itakiwa Simba ndo akamheshimu Yanga. Yaani hiyo trick itakiwa iwe vice versa. Yaani Yanga najua ukubwa wao walivyo huku
Kiakili zaidi.
Yaani wanaenda kumheshimu Simba. Alafu sisi tutakufunga kwa sababu Yanga faida yake katika michezo 10 iliyopita ndo timu yenye magoli mengi zaidi ya Afrika Mashariki na Kati.
Yeah,
sio tu, yani wana magoli mengi balaa. Na wakipata nafasi wanafunga goli 3 mfululizo au 2 pa pa pa. Na hiyo wanafanya kwenye timu kubwa na ndogo. Wamefanya na Azam, washafanya na Simba wenyewe, washafanya sio na nani, yani timu nyingi tu washazishughulikia wanavyotaka. So yani Simba yani Fadlu akawaheshimu. Aangalie kile ambacho Azam walikifanya dhidi ya Simba. Uliona ile mechi? Ile 2-2. Azam kama vile walikuwa hawana mchezo mzuri, kama walikuwa hawapo hivi.
Simba walikuwa kama bora, walikuwa wanaonekana.
Alafu Fei Toto akamwambia nyie si wakubwa, tumeambiwa tu tuelekeze, tunafuata maelekezo. Chance ina creatiwa, kocha anatumia akili kufanya sabu ya kuingiza watu ambao ni wazuri kucheza man to man, kwa sababu alimuingiza Sopu akamuingiza na Zidane. Hawa hawakai kama anavyocheza Saadun. Saadun anakaa hivi na beki. Sasa hivi unapasiwaje?
Anakuwa man to man.
Mwenyewe anajikaba tayari, wale kina Hamza wale usikae sehemu moja, ama huku rudi huku. Kwanza wale hawezi kwenda.
Okay.
Kina Saaduni wale, nani wale Sopu na mwenzie Zidane Waliwahangaisha sana mabeki wa Simba dakika zile za mwisho. Ndio maana ikawa Faisal kwake amelipa mgongo goli la Simba, lakini alimuona Zidane yule kule. Ndicho ambacho kilifanyika. Kama unakumbuka pasi ambayo anaenda kupiga Jibril Sila, unaikumbuka dhidi ya Yanga? Unalikumbuka goli la Ateba dhidi ya Azam?
Okay.
Unalikumbuka?
La kwanza kabisa.
Unalikumbuka?
Kwa ile
Alifinya hivi akapiga huku kushoto. Yaani wala usikubali kuruhusu man to man. Waache na mpira Yanga. Waache na mpira, waje, itaenda, itaenda. Atakuwa huku atakuwa Baka kwenye line ya katikati. Huku atakuwa Dickson Job, hapa atakuwa Aucho katikati. Wewe kuwa na watu hawa wawili hapa kwenye mashimo. Usibakishe mtu mmoja mbele. Kuwa na watu wawili ambao ni Mpanzu na nani mwenzie Kibu Dennis. Yule mmoja anakuwa anaibia hapa, yule striker wao either Ateba au Mukwala.
Ateba.
Usikubali wao wasikae na mpira kwa sababu wana uwezo wa man to man either against wewe either wakiwa hawana mpira, kwa sababu wao wakiwa hawana mpira wanakaba high pressing na wana watu wao ambao wameshawapanga kabisa, watu wao wawili Mudathiri na Max, yani wana mapafu ya mbu, ai, yani wanawanyimanyima raha.
Watu kuharibu mipango.
Yani watu, nakumbuka mechi ya kwanza hiyo ambayo ilipigwa free kick na Chama, Kamara akafanya makosa, Max akaileta kwa Pacome, nani kwa Kapombe, akaizuia kwenye line, Kijili akajifunga.
Kijili yes.
Unaikumbuka ile mechi? Huyu nani Kagoma walikuwa wanamtrap, wanamsandwich. Kagoma hakuona pasi, hakuona wenzie. Na Simba wanacheza double pivot, wana Ngoma na Kagoma. Wanacheza flat wanapokuwa na mpira. Wanacheza flat. Sasa wale wanawatrap ili mipira isiende kwa wale wings wao ambao ni hatari. So wewe waruhusu waje, Yanga waje, waambie watu wako wabaki huko kati. Very simple. Yani sishauri, si watumi makocha wao ni zaidi, ila nashauri kwa sababu si pia tunauona. Unajua mtu akiwa nje anaona. Yanga bila hivyo huupati go. Yani huwezi kucheza nao wale tupishane. Wao utawafunga tatu, wao watafunga nne.
Wazee wa mapafu ya mbwa, JUSTINE KESSY bwana na watu wake wazee wa mapafu ya mbwa. Huyo ni Max Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya. Lakini Justin, kwa uchache pia tunaiona kama dabi ambayo pengine inaenda kuonesha vitu vya tofauti, maana inakutana pia na walimu ambao wote hawa wamejiunga katikati mwa msimu. Tukizungumzia Young Africa ambao wao wamebadilisha walimu mara mbili mfululizo, sasa hivi wana mwalimu Hamdi ambao anaenda naye.
Fadlu nadhani alikuwepo.
Fadlu amecheza dabi ya kwanza ile ya mbili.
Amecheza mbili. Amecheza ngao ya jamii nusu finali ya Maxi na hii ya mzunguko wa kwanza.
Yes, akacheza na mzunguko wa kwanza. Lakini itoshe kusema kwamba ni miongoni mwa mechi pengine alikuwa anajaribu kusoma mchezo vizuri dhidi ya watani.
Bado alikuwa hajakomaa nayo.
Pressure ya dabi, namna ambavyo inavyokuwa siku zote.
Exactly.
Pengine tunategemea kuona kitu cha tofauti zaidi kutokea baina ya walimu hawa wawili, lakini Yanga ambayo imekuwa vile vile tuseme haina utofauti mkubwa toka Hamdi ajiunge.
Ina kazi za vitu viwili. Hawa makocha, yani ili Simba na Yanga uweze kuwa na maisha mazuri, sio ubingwa peke yake, ni kuwa mfalme dhidi ya hao wawili. Hii Fadlu itamtesa kama asitopata matokeo.
Akipoteza tena mchezo.
Itamtesa na naamini atafanya home, yani ameshafanya homework yake ya kutosha.
Yeah.
Na namuombea heri kwa sababu sitaki aonekane si mali sio chochote. Yani akipigwa hii na yote mazuri aliyoyafanya, itawachukua kazi sana Simba kubishana vyumbani viongozi kwamba tunafanyeje.
Kwamba waachane na mwalimu?
Yani ukila kichapo alafu hujabeba kombe la shirikisho, hujabeba FA, yani Simba wataendelea tu kubaki naye.
Kwani ni miongoni mwa sehemu ambazo aliomba atazifanya ndani ya msimu huu?
Makubaliano ni kwamba anakuja kutengeneza timu.
Ndio.
Ameitengeneza kwa kiwango cha asilimia 78 kwenda 80. Mimi ni shabiki wake namba moja kabisa, mimi shabiki wake namba moja.
Pengine hata muda hujaisha. Ndio.
Shida inakuja ni kwamba wakati huo sio kina Gamondi. Hawa pia wageni tena, huyu kakukuta una miezi 6 kwetu. Why? Yani wewe, yani Hamdi na wewe nani wa kujifunza?
Alafu anachukua ushindi mbele yake.
2 times umecheza against na hawa na ulikuwa unaongoza ligi. Nafasi ya pekee sisi kukaa hapo juu kwa kazi ulioifanya ni kumuondoa Hamdi. Hamdi kaja juzi hata miezi miwili ana. Yaani maelezo yapi yani watamuelewa Fadlu? Naelewa Simba na Yanga, wewe unazijua vizuri.
Hapo sasa tunarudi kwenye pressure ya dabi sasa hapo.
Thank you. Yaani ile watu wanaendaga kwenye mapeji kabisa Insta huko. Kamara, Kamara, Kamara. Na kuita mara tatu.
Kama kaja mfadhili aliyeifadhili Simba miaka ya 80 mwishoni kuja 90, Azim Dewji anakuambia taarifa simuamini mimi yule.
Anasema haona bahati naye.
Kweli tunafikia huko mapema hivi? Hapana. No way.
Ila akasema haona bahati naye.
And why wanapendaga kutoa hayo mambo? Unajua ukubwa walionao taasisi ile, sio mtu mmoja mmoja, ile taasisi tu, ile nembo, ile brand na wale viongozi ambao watu wana imani nao, wanaona kabisa hii ndio mwongozo wetu. Ukiyatamka yale maneno unatengeneza sumu huku chini, unawaaminisha watu. Hizi ndimi hizi tuzichunge sana, si kama naeleweka vizuri.
Maana hadi semaji wako kaenda mbali kasema Yanga ni maveterani. Pengine hii itaenda kwa hukumu.
Asitokee sasa akafunga mtu ambaye ana umri juu ya miaka 30.
Aziz Ki
Itawapa maneno sana huko. Ah, hamna bwana, maneno tu tutafute maneno mengine mapya ambayo yatatusababisha tuone mpira wetu una thamani. Mimi huwa nang'ang'ania huko. Na kingine ambacho nashauri, uwezo wa Fadlu kutulia na kutafuta matokeo dhidi ya Yanga anao, lakini aelewe anaenda kucheza na Yanga ambao ni hatari kwa miaka mitatu mfululizo huu wa nne. Form na class ni vitu viwili tofauti. Yanga iliyumba kwenye form, class yao ni kubwa hapa kwetu.
Wachezaji wana ubora.
Yaani narudia tena, namba alizonazo Ahoua hazifikii klasi ya Aziz Ki. Kibu Dennis hawezi kumkuta Pacome. Elia Mpanzu hawezi kufika level ya Chama. Namba hazidanganyi na klasi ya mtu iko pale.
Kwa namba sio sababu ya kusema mchezaji huyu ni bora kuliko.
Dube na Ateba, nani hatari kwako wewe?
Kwa namba unamweka Prince Dube.
Kwa uwezo wa kucheza?
Ah bwana, what a striker though.
Eh?
What a striker.
Nani hatari? Timu yako ndo hii, tuna Dube na Ateba. Maana unajua msinitume sisi tu na nyie wenyewe mchambue pia. Hapo vipi? Ndo nakuoje sasa ni game hapo. Bibie.
Hebu subiri kwanza. Ujue Justini, ukija ukitaka kujua ubora wa mchezaji unaangalia kwanza mchango wake kwenye timu yake, lakini pia takwimu zake zipoje.
Contribution ya moja kwa moja.
Kwa hiyo hapo ukiniuliza mimi kuhusu Dube na Ateba, mtu yeyote atakwambia Prince Dube kutokana na mchango wake dhidi ya Young Africa pamoja na
Ndani ya miaka hii mitatu mchezaji wa pekee ambaye ameifunga Yanga, Simba na Azam ni Dube tangu dunia kuumbwa katika miaka hii mitatu. Atuanze hapo sasa.
Ateba bado hajapata muda huo.
Haiandikwi hivyo kule. Yaani stats ukiumwa haiandiki eti alikuwa aliumwa ndo maana hajamfikia huyu.
Inaandikwaje?
Top scorer ni huyu.
Kwa hiyo Dube wewe na Ateba kwako nani bora?
Ah, jamani. Mbona mnanisababishia dhambi?
Ah bwana. Benzema wako.
Dube ni level nyingine. Ndio mchezaji pekee umchi hii aliye contribute magoli mengi. Striker.
Hiyo ndo sababu yako ama kuna nyingine?
Si currently. Kwa sababu historia huyo alikuwa hatari, ndio maana alinunuliwa bei mbaya. Alianza kwa kuyumba, hakuyumba. Yanga ilikuwa imetulia. Yanga ilivyotulia Dube kuanzia na Mazembe, lini amepotea? Ndio maana sasa hivi kwenye ligi yetu yeye ndo anaongoza kwa contribution kubwa. Chuma 17 kwenye ligi, ushiriki wake, assist 7, magoli 10, top scorer yuko pale. Na hapo ana kiwango kibovu. Ndo nachoogopa.
Ah bwana Justini, ah bwana Justini.
Dube yuko kwenye hali yake. Dube yule tulikuwa tunamtaraji ndo huyu.
Pengine hii ni takwimu ambayo amejivunjia mwenyewe, hajawahi kuifikia toka awe Azam. Kuna anaambia kiwango kibovu.
Lakini ndo ana kiwango kibovu. Dube watu walikuwa wanampenda kwa performance yake, flow yake, magoli yake ya kiufundi. Yule amekulia kwenye mitaala ya Afrika Kusini. Tunafahamu soka la Shibobo la Afrika Kusini. Umeelewa eh? Ni lile soka tamu, soka la ufundi, soka la kucontrol, ana dribble, anaenda kulia, anaenda kushoto, ana hesitate, ana shoot nje ya box, ana mbio. Umeelewa eh? Anatoa, ana ushiriki mkubwa. Magoli yote aliyowafunga Yanga na Simba hamna hata goli moja baya akiwa Azam. Yaani anawafunga kweli kweli, yani kifundi haswa. Yaani yule fundi.
Kwa
Dube sio kila siku naongea na anakuambia, "Afu wewe vipi na kichwa chako siku hizi?"
sasa mimi si nimekuuliza.
Sio mfungaji bora, ni mshambuliaji bora. Lakini nyinyi kwa sababu mnataka afunge, kakufungieni hayo magoli 10, top scorer haya. Mbona sio bora? Sio yule Dube tunayemjua.
Kwa pale bado.
We Dube wa Azam ni huyo.
Pengine huyu ndo bora kuliko Azam.
Kwa sababu ya namba zenu mnazozitaka, sio kwangu mimi. Ndio maana mimi kwangu nawaambiaga Kibu Dennis ni class kwa bongo, kibongo bongo yani. Achana na hao wageni. Yani wachezaji wa Kitanzania. Kibu Dennis katika wale class 5 wanaotokea mbele yumo.
Ana goli mara mwisho lini?
Uangalii namba.
Hii siku ya 460 tunatafuta tangu March, I mean Novemba 5, 2023 ndo kafunga dhidi ya Yanga kwenye ligi.
Sawa bwana Justine, tuishie hapo kwenye derby bwana.
Maneno yameisha.